CHUM TV, furaha kiganjani.
Chama cha ACT Wazalendo kimefanya mkutano wa hadhara katika viwanja vya Championi Uzi Shamba, wilaya ya Kati Unguja, kuzungumzia masuala mbalimbali yanayohusu mustakabali wa Zanzibar kuelekea uchaguzi mkuu wa baadaye mwaka huu. Akizungumza katika mkutano huo, mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa, Othman Masoud Othman, ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, amesema katika taifa lolote wananchi wakiwa masikini na serikali nayo itakuwa masikini na kushindwa kuwasaidia vyema kupitia rasilimali zilizopo ikiwemo bahari. Othman amesema changamoto kubwa inayopelekea nchi kukosa mapato ni muungano, hivyo bila kuwa na mamlaka kamili nchi haiwezi kupata maendeleo.
Watu wa Uzi beni waulize, kazi yenu ya uchumi ni nini? Ni uvuvi, si ndio? Mnavua kwa raha, mnavua kwa amani. Naam. Uko kwenye nchi yako, nchi wewe uishi kwa kutegemea nini? Maana mwananchi akiwa masikini na serikali itakuwa masikini. Sasa leo mwananchi wa Uzi unaishi kwa kutegemea kitu gani? Uvuvi umekataliwa, uvuvi unazuiwa, badala ya kusaidiwa ukazalisha zaidi. Tunao wenzetu wa visiwa wanaagiza nje watu wa kuja kuvua, ndio uchumi wao. Tuna wenzetu visiwa vidogo hapo Seychelles, kuna wapo mpaka wa Tanzania wanafanya kazi kwenye vyombo vya uvuvi katika viwanda vyao vya samaki, kwa sababu kuna watu ni binadamu wanaongoza nchi, hawafanyi ufisadi. Leo mwananchi wa Uzi, jambo jingine unalotegemea nini? Kilimo, si ndio? Leo una amani na ardhi yako? Naam, una amani na ardhi yako? Una uhakika kesho kesho kutwa utakuwa nayo? Na mimi naambia hii fitna, hii njia hii, unaweza kuona unajengewa wewe mtu wa Uzi, lakini ujue fitna inakuja. Matema imekwisha, Nungwi imekwisha, Kendwa imekwisha, Paje imekwisha, Uzi, watu wa Uzi mpo. Huu mwaka wa kufanya nini? Wa kuinusuru Zanzibar. Aliokuwa na nia njema hawezi kukosa utu. Aliokuwa kiongozi kweli, jambo la mwanzo ni utu. Mwenyezi Mungu hakuleta mitume kuja kusimamia watu wajenge barabara au wajenge majumba. Kaleta ili waje wasimamie nini? Utu. Na utu wa mtu uthaminiwe, kuwe na haki, watu wapendane, watu waheshimiane, mwenye haki yake na haki ya Mwenyezi Mungu isimame, si ndio jamani? Sasa mtu aliyekosa hayo anakupeleka na wewe siko, anayepeleka nchi siko. Ndio tunachosema leo mwananchi. Juzi mmesikia imekuja budget, umeongezewa bei kwenye mafuta, umeongezewa bei sijui kwenye kodi mbalimbali, lakini mpaka peremende. Naam. Lakini ndugu zangu, sisi tunawaambia siku zote na tunasema nchi hii ina mapato mengi, inakosa mapato mengi, inakosa kujiendesha kwa sababu ya mambo ya muungano. Ndio maana tunasema nchi hii bila mamlaka kamili hatuwezi kwenda.
Na hapa makamu mwenyekiti wa chama hicho Zanzibar Ismail Jussa akawaomba wananchi kuunganisha nguvu ili kupata ushindi katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Kwa hivyo niwaombe Wazanzibari, niwaombe Wazanzibari, uwe ACT, uwe CCM, uwe vyama vingine au hauna chama, sote kama alivyoambiwa, kazi yetu mwaka huu mmoja tu ni kuinusuru Zanzibar. Huu ni mwaka wa kuinusuru Zanzibar, na kama wameingia kiwewe, wataingia kiwewe cha kweli kweli. Bado hawajaona, wanahangaika sana kutafuta, hawajaliona. Tunawaambia wajiandae. Miaka 33 ya dhulma tangu 92 mpaka 2025 tunakwenda kuihitimisha Oktoba inshallah. Kwa hivyo nikuombeni Wazanzibari wote tuunganishe nguvu tuinusuru Zanzibar. Tuunganishe nguvu tuinusuru.
Hapa napo naibu katibu mkuu wa ACT Zanzibar Omar Ali Shehe akavujisha siri.
Labda niwapeni siri mbili CCM ambazo hamzijui kwa ziara ile. Siri ya kwanza, mara hii chama cha ACT Wazalendo hatuhitaji huruma yoyote isipokuwa tunahitaji kura za Wazanzibari pekee kuchukua serikali. Hatuhitaji huruma ya mtu. Mara hii ni Wazanzibari wenyewe watakao kuingia kwenye uchaguzi na wakashinda na wakachukua serikali yao. Hatutegemei mtu mwingine. Nje ya Zanzibar hatutegemei mtu mwingine. Inaonekana siri hii CCM hamuijui. Leo tuwaambia kwamba ni Wazanzibari wenyewe mara hii ndio watakaopiga kura na ndio watakaomkabidhi Othman Masoud Othman kiti cha urais wa Zanzibar. Lakini siri ya pili ambayo hamuijui na napenda niwaambie kwamba ndugu Othman sasa hivi anajiandaa kuchukua urais wa Zanzibar, na ili awe rais na aweze kuifikisha Zanzibar pale ambapo anahitaji yeye na wenzake, hawezi akajifungia ndani ya Zanzibar, lazima atoke nje ya nchi. Huwezi kuwa rais wa Zanzibar na ukaipeleka Zanzibar Singapore kama hujafanya mafungamanisho na dunia. Kwa hiyo Othman kaenda kufanya matayarisho kwa ajili ya kuichukua Zanzibar katika kufanya mahusiano mema na dunia. Mpongezeni makamu, mpongezeni rais.
Piga makofi, piga makofi, sijasikia, piga makofi, piga makofi kwa ACT, piga makofi.
Kwa hiyo ziara ile isiwatie kiwe CCM, ni kwamba mwenyekiti wetu sasa anajiandaa kwa ajili ya kuwa rais. Na nataka niwaambieni tumepata na amepata mafanikio makubwa sana duniani, endeleeni kumpongeza.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Latifa Mohamed.